Kirui, KTN.
Meanwhile, politicians affiliated to Kenya Kwanza and ODM have exuded confidence that they will win in the upcoming general election after ODM leader Raila Odinga endorsed President William Ruto recently in Homa Bay. Now they spoke today in Kwale in an empowerment forum attended by Deputy President Kithure Kindiki. Tobias Chanji reports.
It was an empowerment forum to fundraise for various women groups at Maganyakulo, Matuga constituency in Kwale County, where politicians affiliated to Kenya Kwanza and ODM insisted that signs to win the upcoming general elections were clear after ODM party leader Raila Odinga affirmed that he will support President William Ruto.
Waliwacha tofauti zao kando, wakafikiria wakasema hii Kenya ni kubwa kuliko wao kama watu binafsi. Na Raila akasema come 2027 nitasapoti kakaangu Daktari William Samoei Ruto.
Sasa baba plus rais wetu mpendwa equal two terms. Kwa hivyo tusiacheni nyuma, tumuungeni wao na wao waangalie kwa dirisha.
Naniona mimi ni ODM. Mimi ni ODM. Niko katika broad based government kwa sababu ya amani ya taifa hili.
Na unajua hapa Kwale kura ilikuwa tu kidogo kidogo, moja ilienda kwa mzee Raila, si ni kweli? Ile kura ingine ikakuja kwa William Ruto. Sasa mzee Raila na William Ruto ni timu moja. Siasa Kwale si ni 100%? Si ni 100% kwa Ruto? Si ni 100%?
At the same time, the leaders once again castigated former Deputy President Rigathi Gachagua for persistent attacks against President William Ruto.
Jamaa mmoja ambaye anajidai yeye ni kiongozi alifanya fitina hapa Kenya, akataka kuleta vita, ameshindwa, amekimbia kule Amerika. Sasa anaambia wazungu kwamba wasikuje Kenya.
Sisi kama Wakwale tumekataa siasa ya ukabila.
And with the Coast region having solidly voted for ODM in the previous elections, leaders are upbeat that the broad-based unity will win them the 2027 general elections. Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
Opposition leaders allied to the Kalonzo Musyoka